Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwenye idara ya habari ndani ya Young Africans, wengine wanazungumza kwamba huenda kuwa kuna tatizo kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Kuwa msemaji wa Yanga hahitaji pengine labda namna ambavyo inaonekana kwamba kuna vitu vinayumba, si ndio? Wengine wameenda mbali zaidi na kusema inasikitisha sana kuona klabu kongwe na yenye historia barani Afrika inakata center bolt kwenye idara nyeti ya usemaji na uhamasishaji kiasi cha kuwashusha morali wachezaji wanapokuwa uwanjani katika mechi muhimu kama mechi yao ya kimataifa ya Township Rollers ambayo ilichezwa weekend iliyopita. Idara ya usemaji na uhamasishaji haiwezi kukwepa lawama hizi kuelezwa au kuelekezwa kwao kwa kuwa wameshindwa kufanya kazi yao ipasavyo. Tangu ameondoka Jerry Muro ambaye kwa sasa ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru pale mkoani Arusha, ambaye alifanya kazi yake kwa ufasaha na tena akionekana kupendwa na mashabiki wengi wa Young Africans na Yanga kujijengea heshima ambayo msemaji wa sasa hawezi kuifikia hata robo kutokana na kushindwa kuunganisha mashabiki wa timu hiyo. Kwa hili nina uhakika wa 100%. Ni wazi swala la kuisemea Yanga kwa aina ya soka la Tanzania lenye makorokoro mengi nje ya uwanja, Dismas Ten hamfikii Haji Sunday Manara hata kwa 10%. Kiufupi, Jerry Muro na Dismas Ten ni ardhi na mbingu. Hapa tuelewane kidogo. Msemaji wa sasa wa Young Africans, pamoja na wengi kusema anaongea vitu vyenye mantiki, lakini je, ni kwa aina gani ya mashabiki ambao wanawapelekea hivyo vitu, au ni aina gani ya klabu alipo sasa? Hayo mambo nadhani yangebaki kwa timu kama Mbeya City na vikundi vingine vya watu, maana itabidi ni vite vikundi tu kwa kuwa hata ukiwapeleka Azam Complex hawawezi kujaza uwanja huo ambao ni wa wastani. Kuisemea Yanga sio jambo dogo kama uongozi unavyofikiria. Sometimes inahitaji kipawa, inahitaji kipaji kama cha akina Mbwiga Mbwiguke ambaye akisimama tu na kuongea neno moja lazima mashabiki wacheke, na wakitoka hapo hata ukiwaambia waacheni wake zenu walinde nyumba, sie twendeni uwanjani, wataongozana njia pengine taifa na kujaza uwanja hata usiku wa manane. Sasa sifa kubwa ya kuwa msemaji mzuri wa klabu za Simba na Yanga pamoja na yote ni kupendwa na mashabiki wa klabu husika kwa asilimia kubwa. Mambo yanayowafanya Manara pale Simba Teni hayawezi. Kama kuna mtu anabisha, anitumie clip yoyote ya Teni akiwaamsha mashabiki wa Yanga uwanjani kwenye mechi yoyote, nimpe laki hapa na anitumie namba yake nimtamrushia hapa kama ambavyo anabisha kwenye eneo hilo. Hebu tuanzie hapa. Swala la kuujaza uwanja haliji kwa blabla za mdomoni pekee. Inatakiwa timu iwe nzuri na ya ushindi, hapo watu watakuja tu hata kama usipohamasisha. Nilikuwa napiga story jana na mashabiki wa Yanga, nikawa nawauliza kwamba hivi ninyi mnasubiri kuhamasishwa ndio muende uwanjani? Mashabiki wakasema hapana, lakini wengine wanasema kwamba kuhofia ubora wa timu yao kunasababisha wao kushindwa kuweza kujitokeza kwenda uwanjani. Simba ilifanya vibaya kwa miaka 4. Huyo Manara si alikuwepo kwa zaidi ya miaka 3? Je, watu walijaa uwanjani? Majibu nayakumbuka vizuri eh? Kipi kimetokea baada ya Simba kuwa kwenye moto? Manara ana kazi rahisi tu ya kuufanya uwanja ujae, sio kwa ushawishi wake alionao, bali ni namna Simba inavyofanya vizuri hivi sasa. Mashabiki wa Tanzania ni tofauti na wale wa Ulaya. Wenzetu hata kama timu inaburuza mkia, lakini bado uwanjani utawakuta. Huku kwetu tunataka timu ya ushindi tu mzee. Huwezi kujaza uwanja ukiwa unacheza na mechi dhidi ya Lipuli, umeona, si unacheza na Al Ahly. Ifanya vizuri uwanja utajaa tu bila shaka. Hili swala la kumfananisha Dismas Ten na Haji Manara ni kumuonea tu jamani. Manara hamwacheni atambe tuko, yuko na timu bora na kila anachokisema mashabiki wanafuata. Dismas Ten sasa hana mabavu hayo ya kuufanya uwanja ujae. Tukubaliane hapa, itengeneze Yanga bora ya ushindi, hata kama msemaji wa timu akiwa ni Mrisho Mpoto, ndugu yangu, uwanja utatapika tu. Kabla hata msimu mpya wa ligi kuu bara majukumu yake haujaanza, nadhani nishawahi kuzungumza kwamba ipo haja mashabiki na wanachama wa Young Africans kumwelewa na kumfahamu mapema mkuu wao wa idara ya habari na mawasiliano Dismas Ten. Ameajiriwa na Yanga akitokea klabu ya Mbeya City ambako nako alikuwa kwenye nafasi kama hiyo. Kwa nini wana Yanga walikuwa wanapaswa kuweza kumfahamu mapema Dismas Ten? Jibu ni rahisi tu, kuwa kuna mabadiliko fulani ambayo idara yake ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga itakumbana nayo. Baadaye nitakuja nikueleza hayo mabadiliko tofauti na maisha yaliyozoeleka hapo awali ndani ya Young Africans. Badiliko la kwanza la kawaida ambalo Young Africans walikuwa wanapaswa kutarajia kuweza kuliona chini ya usimamizi wa Dismas Ten ni idara yao ya habari kuweza kuimarika zaidi katika upashaji wa habari mbalimbali za masuala yote yanayohusu klabu hiyo. Hatubezi mfumo wa upashaji habari ambao Yanga walikuwa nao hapo nyuma kabla ya ujio wa Dismas Ten, la hasha, lakini ulikuwa ni na udhaifu fulani ambao yeye na msaidizi wake Golisen Anderson maarufu kama Chicharito bila shaka wameshaanza kutafutia dawa. Hapo kabla ilikuwa ikitumika kwa kiasi kikubwa vyombo vya habari kama redio, television na magazeti kufikisha habari kwa mashabiki wake na wadau wa soka nchini, huku ikiachwa nyuma katika upashaji habari kwa kutumia mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, app, Official TV ambayo YouTube channel kutokea kwenye kikosi chao wenyewe kwa maana ya Young Africans. Jambo hilo limekuwa tofauti. Sasa tuongee mazuri pia Dismas Ten tangu aweze kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Wakati Dismas Ten anaingia kwenye kikosi cha Young Africans, mtazamaji wa Musa Nkoningo, Dismas Ten anaingia Yanga, klabu haikuwa na akaunti ya Instagram wala zaidi ya Facebook, ilikuwa inaendeshwa na Chicharito. Dismas Ten akafungua akaunti ya Instagram Young Africans, sasa ina follow zaidi ya 349K ambao ni 349,000 watu hao. Unaweza kaangalia. Haitoshi, Dismas Ten akafungua pia akaunti ya Twitter inayoitwa Yanga 1935 ina wafuasi 21,200 kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kwa unaweza ukaona hivyo. Dismas Ten wakati anaingia Yanga, klabu ilikuwa haina blog ama website, lakini Dismas Ten akafungua website ya kisasa kabisa na akaisajili TCRA. Website hiyo inaitwa www.yanga.sportsclub.or.tz. Hivi ni moja ya vyanzo vya mapato vya klabu, vikitumiwa vizuri, watu wenye akili tu ndio wanaweza kujua hili. Kubwa zaidi, Dismas Ten aliona fursa ya YouTube channel, akafungua akaunti ya YouTube channel ya Yanga TV. Hakuna asiyejua Yanga TV kwa sasa nchi hii. Akapambana, tukapata kipindi kupitia Azam TV ambacho kinarushwa kila Ijumaa. Mbali na kupigwa vita wakati anafanya yote haya, lakini waliompigia vita walikuwa wanatazama na kushangilia kitu ambacho kwa waelewa wanajua nchi ni moja ya vyanzo vya mapato ya klabu yao. Nani asiyejua kuwa Azam TV ni moja kati ya wadhamini wa klabu ya Young Africans? Dismas Ten ndio aliwashawishi wao wadau wao. Katika timu yetu leo Yanga hata icheze mechi ya kirafiki, mwana Yanga anaziona. Dismas Ten wakati anaingia Yanga kulikuwa na makundi mengi sana yasiyoeleweka. Yanga ya WhatsApp group sijui, akawaita maadimini wote wa magrupu haya akawaunganisha na kuwafanya wapendane na wawe kitu kimoja na kuanzisha umoja wa maadimini ambao kwa sasa ni moja ya vyanzo vya mapato ya klabu yetu ya Young Africans, kwa maana klabu ya Young Africans, yani Yanga ikisema ina shida milioni 40 chap inapatikana kupitia umoja huo wa magrupu ya Yanga unaitwa Yanga WhatsApp Group Admins. Hakuna mwana Yanga asiyejua umoja huo wa magrupu ya Yanga na faida ya club kipindi hicho walichopita hapo zamani na sasa. Dismas Ten wakati anaingia klabu ya Yanga ilikuwa haina ukumbi wa kuelekea mikutano na waandishi wa habari. Kupitia umoja wa maadmin, Dismas Ten akawaomba wakusanye nguvu kukarabati ukumbi wa mikutano. Waandishi wa habari wote walisifia kazi ya Dismas Ten. Lakini leo hii mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ishu ya Dismas Ten kutoujaza uwanja wa Taifa, kwamba wengine wanadai sijui Dismas Ten ndio anasababisha mchakato wa masuala ya mashabiki kutohudhuria uwanjani, sijui kuna kitu hiki na hiki, watu lazima waweze kufahamu. Mimi nimepiga story na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wao wenyewe wanasema kwamba haya mambo bana sometimes yanaonekana kama kuweza kutukatisha tamaa hivi kutokana na aina ya timu ambayo wao wenyewe wako nayo. Jana nimepita kwenye Instagram account ya Haji Sunday Manara na alipost video ya Jerry Muro akasema, na kuonekana kama anapeleka dongo hivi kwenda kwa Jimmy Kindoki, akasema ile nafasi ya wakinipa hata siku moja na ujaza ule uwanja sio rahisi kama mnavyodhani ndugu zangu. Hili jambo halijaja overnight, tuliwajengea confidence mashabiki wetu, tukawaaminisha kuwa klabu yao ni bora na wachezaji hawakutuangusha. Mnakumbuka vema kauli zetu kuwa hata waje Barcelona Taifa watoki katika Champions League.
Tumekwenda katika vituo vyote vya TV na redio, na kwa miaka mingi sasa tumefanya media tour kubwa ili tu kujenga brand yetu. Siku tamka tu na kuambia watu waje uwanjani. Najua wengine mlikuwa mnaniona jua nikipambania hii klabu mtandaoni, pengine leo mnalaumu msemaji wenu bure. By the way, mimi ni professional propagandist niliyesomeshwa vema na ni mwanahabari nilidumu katika tasnia hii for long. Nimekaa katika politics na ninajua hisia za Watanzania what need. So mnatuonea bure Dismas Ten ambaye kwa bahati mbaya anakosa hizo qualification ingawa ana mema mengi kwa Yanga. Kiufupi, Haji Manara ni mmoja tu Afrika na kuzaliwa kila baada ya miaka 1000. Sasa kwenye comment section hapo nimeona pia comment ya mkuu wa wilaya ya Arumeru kutoka pale ambaye ni Jerry Muro, naye amekuja kwenye comment section kwa ajili ya kuweza kucomment kuhusiana na swala hilo, ambako inaonekana kama vita ya maneno. Hawa jamaa wanaonekana pia kuvaana tena mtandaoni. Jerry Muro alikuja kwenye Instagram akasema kulikuwa na tofauti sana kati ya tui la nazi na maziwa. Sisi ndio wa kimataifa na wale wa matopeni. Shuba miti enzi zile, nusura maiti mkabe mwoshaji, au hawajui ile ya kukampa kampa tena. Ameenda kwenye comment section hapo Jerry Muro akacomment kuhusiana na hiyo mchongo ambao unaonekana sasa hivi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ukimhusisha afisa habari wa Young Africans pamoja na afisa habari wa Simba Dismas Ten. So watu kama wanawalinganisha hivi, lakini kitendo ambacho wadau wengine wanaona sio sahihi kwa aina ya uhamasishaji ambao upo ndani ya kikosi cha Young Africans na ambacho kinapaswa kufanyika sasa hivi. Mashabiki wa Yanga bana, nyie mashabiki wa Young Africans inabidi muweze kutoa support. Sisi mashabiki ambao au sisi mashabiki wa Tabora Rangers hatuna papara sana kwenye mambo yale, umeona bana. So inabidi mfahamu wa Tanzania kuna kitu tunachanganya hapa. Kuna msemaji, kuna afisa habari wa club, kuna mhamasishaji wa club. Ipo siku nitakuja nitoe ufafanuzi wa kutosha zaidi kwenye eneo hili. Kwa hiyo lawama hizi hapaswi kuelekezwa hata kidogo Dismas Ten ambaye ni afisa habari wa Young Africans ambaye anasimama kwa weledi kabisa katika eneo lake, na Haji Manara ambaye ni msemaji wa Wekundu Msimbazi klabu ya Simba. Sema chochote hapa kwenye comment section. Hii kwako inaongea nini? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.